Guys, welcome. Welcome to my live. Leo nitaweza kujifunza mambo kadhaa kuhusu tajiri mwenye mali aliyeajiri wafanyikazi. Alafu tutaangalia njia ipi ambayo aliweza kutumia ama formula ipi ambayo aliweza kutumia ili kuweza kushika watu. Usikose. Basi kuna historia ambayo niliweza kuisikiliza na kuisoma vizuri kabisa. Palikuwa na mtu mmoja ambaye aliweza kuwa tajiri zaidi. So siku moja aliamka asubuhi na mapema, akaamua kutoka nje kwenda kwa shamba lake, kwa sababu alihitaji shamba lake liweze kulimwa. So alipoenda huko kwa shamba lake akafikiria, je, nitaweza kulima aje hili shamba? Alikuwa na pesa, alikuwa na pesa, alikuwa mali mingi. Kwa barabara alipokuwa akienda kwa shamba lake, akakuta watu karibia 10 wamesimama kwa barabara. Akamwambia, mnafanya nini hapa? Akasema, tumetembea tembea huku, tumeamka asubuhi ndio tunaangalia kama tunaweza kupata kazi mahali. So huyu tajiri akaambia watu, fanya hivi, nifuate. Akasema, wapi? Kwa kazi, nitakwenda kuwapia shamba, kuwapia kazi muweze kufanya. Na tuta agree pengi moja kwa hii kazi. Wakasema ni sawa. Kwa siku mzima, pengi moja kwa siku mzima, wakaagree wote, wakasema ni sawa. Sasa walipokuwa wakienda kwa shamba, wao watu wakiingia kwa shamba hiyo masaa ya asubuhi around 6. Unajua kazi huanza mapema, so watu hutoka mapema kwa manyumba zao, wala wameishi huku Nairobi wameelewa. So walifika kwa shamba around 6, wakaingia kwa shamba wakaanza kufanya kazi. Kufanya kazi hiyo wakati wa kufanya kazi si wameagree? Yes. So wakafanya kazi, wakafanya kazi, wakafanya kazi around saa 3, around saa mbili hapo hivyo, mfanyakazi huyu tajiri akatoka akawaacha wakifanya kazi. But the agreement was pengi moja, pengi moja kwa siku mzima. So wakaagree hivyo. Tukiangalia alipotoka huko, yapita masaa mawili, alipofika kwa barabara akakutana tena na watu wengine hapo wamesimama. Akamwambia, mnafanya nini hapa? Ati, oh, tunangoja kazi, tunangoja watumishi wapite hapo wenye wa matajiri waweze kutuajiri kazi tuweze kufanya, tuweze kupata ya siku. Akamwambia, fanya hivi, kujeni, kuna kazi nitakuwapea. Wakasema, kazi gani? Akamwambia, nyinyi nifuateni bora, lakini sitawanyanyasa. Kuna kazi lakini najua sitawanyanyasa. So ni kazi nzuri, so mtafanya. Wakasema ni sawa. Waliagree. So hao watu waliagree kwamba hawatanyanyaswa kwa kazi. Unashika? So kufika kwa shamba ilikuwa saa 3. So kuanzia 6 to saa 3, hiyo ni masaa imeenda, si ndio? Yeah, hiyo ni masaa imesonga. So tunapata kwamba hawa watu waliingia kwa shamba saa 3 na wale ambao waliingia 6. Wakafanya kazi tu pamoja vizuri kabisa, bila malumbano yoyote, bila siasa, bila jambo lolote lile la kukwaza mwenzake. Tajiri akatoka akawaacha kwa shamba. Baada ya kuacha kwa shamba, kufika kwa barabara kitu around saa 6 in the afternoon, saa 6, saa 9, around saa 9, yes. Saa 9 akakutana pia na watu wako kwa barabara wamekaa, wamekaa na mahuzuni zao, hawana mbele wala nyuma, haswa wazee wanafikiria vile watalisha watoto wao majumbani mwao ama familia, kwa sababu ukiangalia kwa kweli Kama kazi hakuna, pia kwa nyumba pesa ya kununua chakula ama ya kufanya 1 2 3 pia haitakuwa. So tunapata ya kwamba akauliza, mnafanya nini hapa? Akasema tumengoja kazi kuanzia asubuhi mpaka saa hii saa 9 jiangukia kazi. Akamwambia fanya hivi, nifuate. Kuna kazi niko nayo, naomba mfanye, lakini sitawanyanyasa. Wakakubali, wakasema ni sawa. Wakakimbia wakafanya kazi kwa shamba lake. Kumbuka kuna wale ambao waliingia 6, kuna wale waliingia saa 3, na saa hizi kuna wale ambao wameingia saa hizi saa 9. So hiyo ni gap kwa gap, gap kwa gap. Waliingia wakafanya kazi bila malumbano yoyote ile, bila siasa yoyote ile, bila jambo lolote la kukwazana, hapana. Ya, walifanya kazi vizuri kabisa. Ukiangalia vizuri kabisa sasa, huyu tajiri pia akatoka. Si amewacha kufanya kazi. Hiyo ni grupu ya ngapi? Grupu ya tatu. Kumbuka grupu ya kwanza iliingia saa 12. Grupu ya pili ikaingia saa 3. Grupu ya tatu ikaingia saa 9. So ukiangalia kazi za kawaida za kibarua zinafaa ziishe 5:30 to 6. Kazi za kibarua zinafaa ziishe 5:30 to 6. So ukiangalia hizi group vile zinaingia kazi, kama ingekuwa upande wangu ama upande wako, tungejudge in a different way. But huyu tajiri, ukiangalia story alipotoka kwa ile alipoingiza group ya tatu kwa kazi, akatoka toka kwa barabara huko akiangalia angalia, akifanya 1 2 3 kwa biashara, akifanya biashara zake, akiangalia vile vile atafanya, akakutana pia na group nyingine. Kwa pela kwa shamba ilikuwa around 5. So 5 walikuwa kwa shamba. Akamwambia mimi fanyeni kazi na nimejua sitawanyanyasa, kazi itakuwa tu sawa na pia mshahara itakuwa sawa. So fanyeni kazi yenu vizuri, nikuje mpaka kama mmemaliza. Tajiri akatoka akaenda. Akafanya fanya shughuli zake, akafanya shughuli zake huko nje. Mwishowe akarudi. Mwishowe akarudi akaamua sasa kuwalipa. Akaambia, my friends, saa hizi ni masaa ya kuwalipa, so naomba mtoke kwa shamba mkiweza kufanya nini? Niweze kuwalipa ili muweze kuenda kwa familia, kwa manyumba zenyu. So ilikuwa 6. 6 ndio tajiri alirudi kwa shamba. Akaangalia, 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 by the way shamba ilikuwa sawa, imeshughulikiwa vizuri kabisa, kazi imefanyika vizuri. Akawaambia, haya ni masaa ya kulipwa, so mkuje niweze kuwalipa. Ukweli wakaja wote. Akawaambia ya kwamba kuna grupu ngapi? Kuna grupu nne. Kuna grupu nne ambazo niliwaajiri kazi. So ningependa ile grupu ya mwisho ambayo ilikuja ya mwisho 5 waweze kuja. Wakaja mbele, kila mmoja akapewa haki yake, kwa sababu ilisema ya kwamba hatawanyanyasa, atawapia haki yao. So group ile ya nne walipopewa haki yao, ukweli hawakulalamika. Group ile ya nne ambayo walikuja 5 wakapewa peni moja, wakasema asante sana mdosi, asante sana boss, asante sana boss, tumeshukuru, at least familia zetu zitakula leo. Wakaenda zao. Hata hawakuenda zao, walikaa hapo kando, kwa sababu unajua kuna ile mambo ambayo ngoja at least mlipo, alafu sasa muamriwe ya kwamba muweze kuenda. Watu wa mjengo wamejua hii kitu. Ukipewa pesa zako unangojea rafiki yako maybe yule alikuja wa kwanza, ama apewe pia pesa ili muweze kwenda pamoja. So tulipata ya kwamba hii group ya nne walipopewa pesa, kuna wale ambao walibaki nyuma na kuna wale ambao walienda pia. Inaeleweka, maybe umechoka, so umeamua umepewa pesa, so umeamua uzikaa hapo, ama maybe home ni mbali, so ukaamua kuenda kufanya kutoka. So kuna wale walibaki na kuna wale walitoka. Group ya tatu walipopewa pesa pia waliitwa mbele. Kuitwa mbele wakaja wakapewa pia peng moja pia wao, peng moja. Hiyo ndio ilikuwa mshahara yao. So tunapata ya kwamba pia wao walishukuru, wakasema asante sana boss, hakika familia zetu zitaweza kufurahia leo, zitaweza Raha leo kwa sababu tumefanya kazi na hatujaenda mikono mitupu majumbani mwetu. Group ya tatu ilifurahia zaidi, wakasema huyu boss ni mzuri, huyu boss ni mzuri. Yaani tumekuja saa 9 na tumepewa hii pesa mingi hivi. So group ya nne na ya tatu ikafurahia kabisa. Group ya pili ikaambiwa ya kujeni mbele basi. Wakaja pia mbele, wakapewa pia haki yao waliokuwa wameagree, kwa sababu waliwaambia kwamba mimi nitawafanyia haki, sitawanyonga. So walifanyiwa haki ukweli, wakapewa peni ngapi? Moja. Guys, nataka muweze kuangalia mimi, muweze kuwa pamoja na mimi sasa, muweze kuwa pamoja na mimi. Hao watu, group ya nne ilipewa peni moja, group ya tatu ikapewa peni moja. Group ile ambayo ilikuja saa 3 imeshapewa mshahara yake. So group ile ilikuja saa 11 imepewa mshahara, group ile imekuja saa 9 ikapewa mshahara, group ile ilikuja saa ngapi? Saa 3 ndio imeshamalizwa kupewa mshahara. Imebaki group moja ambayo ilirauka asubuhi, ilirauka asubuhi kabisa kuja kufanya kazi. Hii group ilipoitwa, jeng mbele basi niweze kuwapea haki yenyu tulio agree, nitaweza kuwapea. Kulikuwa na shida hapo. Walikuja mbele wakapewa peni moja kama waliokuwa wameagree. Tunapata kwamba hao watu walianza kukasirika, wakapiga nduru, wakaanza kutusi huyu tajiri, wakaambia tajiri, this is not fair. Tajiri, hii si poa, umetunyanyasa, umetuibia, umetufanyia mambo ambayo hayafai kufanyiwa kwa mtu mbele ya Mungu. Tajiri akamwambia tuliagree, tuliagree. Akasema ati oh, yes, tuliagree. Tuliagree ngapi? Akasema peni moja. So tunapata kwamba waliagree peni moja, yes, but ilipofika masaa ya kulipwa wakaruka ya kwamba tajiri ameweza kuwanyanyasa. Swali ya kuja rahisi, swali ya kuja rahisi. Je, kwa hizi group zote nne na group ambayo iliweza kunyanyaswa? Kwangu naweza kusema la, kwa sababu ilikuwa agreement tangia mwanzo kabla kazi iweze kuanza ya kwamba watafanya kazi kiwango fulani ama kwa masaa fulani, alafu watalipwa pesa fulani. Haswa group ya kwanza ilipoingia kwa shamba, walikuwa wameambiwa kwamba watapewa peni moja kwa masaa ambayo walikuwa wameagree, lakini ilipofika mahali ya kulipwa wakaruka, wakasema ya kwamba ukweli umetunyanyasa. Guys, hivi ndivyo mambo ilivyo, ya kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Maisha ambayo tunapitia saizi, maisha ambayo tunapitia saizi ni maisha magumu zaidi, na usipojipanga we mwenyewe, hakika utajikuta ukiwa wa mwisho katika maisha yako, kwa sababu kuna wale ambao katika maisha ya kiroho au maisha ya kumkubali Mungu, kuna wale ambao walikuja mapema kutuliko, kuna wale ambao walirauka katika maisha ya kiroho ama maisha ya kumjua Mungu. Kuna wale walikuja mapema, walikuja saa 12, saa 10 kwa maisha haya ya Ukristo. Kuna wale waliingia saa 3 kumjua Mungu. Kuna wale walimjua Mungu saa 9. Kuna wale walimjua Mungu saa 11, the 11th hour, the 11th hour. Kuna wale walimjua Mungu the 11th hour. Kuna wale ni walevi ambao walimtambua Mungu ya kwamba Mungu kweli hapo yupo. Kuna wale kahaba walimtambua Mungu the 11th hour.
Na wale wezi walimtambua Mungu the 11th hour. We Mkristo uko pale nasema ya kwamba mimi nimekaa hapa nimemjua Mungu. Ulikuja 6 ya kwamba umemjua Mungu mapema kabisa, miaka mingi umemjua Mungu. Siku zinakuja kama nasema kama utakuwa na hiyo mentality ya kwamba umemjua Mungu na ufanye jinsi Mungu apendavyo, Utashtuka. Kahaba akiingia mbinguni akuache hapo, utashtuka. Mwizi akiomba msamaha pale msalabani, e Mungu ni rehemu siku utakapokuja mara ya pili, ukibaki hapo utashtuka. Ukimsulubisha huyu Yesu kwa kuongea kwako, utashtuka, utashtuka. Mimi nakwambia ukweli, utashtuka. Mwenye amekuwa akisengenya watu kwa muda mrefu bila kumjua Kristo aingie mbinguni wakati the 11th hour. Wewe ambao uliingia 6 asubuhi, ukicheleweshwa tu hapo, ukilalamika ya kwamba ulimjua, oh nilikujua Yesu, nilikujua, oh nilikujua mapema, oh nilikujua, utalia my friend. Huyu ni Edward, nitakwambia ukweli na sikufichi. Barikiwa.